Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi wa Bina TV.
Yaani hujiamini kama uko na
Ila Doto la hela ni mudu sana, ni unajua zile, lakini ni mwana ambaye tumekuwa tukifanya naye interview kila siku na leo tuko naye hapa. Umependeza sana mwamba.
Si ndo nimeanza kucharuka. Maana anasema mtu anakaa chooni.
Au sio?
Huko utasema anakaa chooni kucharuka hivi.
Mpaka nashangaa. Umependeza sana.
Oya zinakutoa roho hivi, mapua. Oh, kama ana sababu unajiua, utajiua, utaweza kujiua au unazungumza mbele zake tu watu wafreshe watu.
Eti. Tuachane huko, tusifike kwanza huko, tuzungumze. Umekuwa kwanza, hongera, umekuwa ukipata endorsement nyingi, unapata matangazo sana Doto.
Ah, hayo ndio usiseme. Kesho yenyewe nenda kwa mama Kizimkazi Zanzibar.
Nataka nijue kufanya tangazo tena.
Tangazo kubwa sana kwenye utumishi wa umma kesho. Kesho bye bye kwa mama Kizimkazi.
Wewe
Wazanzibari wenzangu, wabazao nipokeni kwa shangwe kesho.
na ndege hiyo.
Kia baraka kabisa.
Hivi umepanda ndege mara ngapi mpaka sasa?
Ah, mara nyingi sana za mama Kizimkazi hazihesabiki.
Wewe usiniambie Doto.
Nyingi sana. Paka mwenyewe kwenye masimu na matiketi ya ndege ya wiki hiyo, ya wiki hiyo.
Uko booked.
Ni balaa.
Wewe. Hongera sana, jambo kubwa sana. Doto, wewe najua umekuwa karibu na Rayvanny, lakini kuna album zimetoka na yeye pia jana ameachia album yake. Nataka tulizungumze hili vizuri. Kwenye hizi album zote zilizotoka, ni ipi album bora kwako? Kwenye hizi ya D Voice kuna
Zote albamu bora. Mdogo wangu hamna kitu anachokosea. Vitu vyote vimeenda kwa mpangilio na vimeenda kwa mkakati unaotakiwa. Sawa, na masio wote wa ile album. Kwa hiyo vitu vyake vyote ni vyema na vya ukweli na watu wanavikubali. Si unajua bado mdogo, afu kila albamu yuko na mkewe, ndio watu wanapomu appreciate.
Kabisa. Kwamba kila
Rayvanny kila albamu yuko na mkewe. Sasa sijui hapo utaongea umbea gani?
hivi Rayvanny kawini wapi kwa Rayvanny pale?
Ndio nakwambia kila albamu mdogo wangu Rayvanny Chui yuko na mkewe.
Kawini nini? Kwa yuko ndani lazima apatikane.
Kwa hiyo lazima wambea muumie sana vichwa.
Wewe.
Jibu kubwa hilo. Sasa sio ataenda kuongea kwa nani?
Usiniambie.
Yaani watu wako live kwenye mgao mapato. Sasa sijui mnafanya vitu gani mpaka wale watu wakosane. Waambia kazi mnayo. Mtamaliza maboksi ya Panado kwa Rayvanny na mke wake.
Wewe. Kazi wanayo.
Kazi wanao kubwa sana.
Safi sana Doto. Lakini Doto, pamoja na kupendeza huku, sisi tunaambiwa bana huyu Doto anakaa chooni. Hicho kitu kimewasikitisha Watanzania. Mimi nikasema kama BinaTV hata tufike tuzungumze kwenye hilo.
Kwa nini?
Hivi ni kweli kwa tuzungumze kwanza wewe.
Na wewe kwa akili yako mtu anaweza akakaa chooni.
Ni kweli kwamba unakaa chooni?
Oya, nikwambie kitu iko hivi, mimi lazima maisha kwa sababu najitafuta mwenyewe. Na ndio mpaka hapa nilipokuwa star brand nimejitafuta mwenyewe. Mimi sijapangiwa na mwanamume mwenzangu.
Kwani wao wamepangiwa?
Yule kapangiwa na mwanamume mwenzie.
Wewe.
Sawa. Kwa hiyo mimi bado niache maisha yangu ya uoga haya, jump jump no position. Yeah. Napanga uwezo wangu unaoweza. Chumba cha giza au chumba cha taa. Chumba cha giza au chumba cha taa. Mpaka nafikia hivi na tumbo langu na nenepa na kuwa brand. Kwa hiyo siwezi kuyaforce maisha kuyafeki. Yule anapangiwa na mwanamume mwenzio. Kwa hiyo vitu vya kuogopa duniani. Wewe mtu mpaka ana akili kwenye media, mitandao ya kijamii, yuko lazi azae naye mwanamume mwenzie. Yule Baba Levo anaongea vitu hivyo. Niko lazi nizae na nani? Nadhani mnajua alisemaga kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe hapo kuna tatizo hapo. Wewe hujui kama binadamu tunapungua, tuko wengi. Yaani mimi naomba Mungu hata serikali mwaka unaokuja kwenye sensa waseme tumetimia, kuna watu bado hawajatimia. Sawa? Yaani serikali naiomba mwaka unaokuja kwenye mahesabu ya sensa wasiseme tumetimia, bado kuna watu hawajatimia.
Ukiona maana gani?
Washaelewa. Kwa hiyo mimi Doto Magari niacheni kama Doto Magari influence. Ndio maisha yangu na ndio brand yangu. Labda hii riziki mwanzo wa chuki sikutoeni roho. Hii lazima iwepo mama Kizimkazi. Hii ndio silaha ya mwisho duniani.
Wanasema chumba chako umekata na pazia.
Sawa. Bwana wewe. Yao ndo maisha yaliyohamisia Kigoma huko. Hivyo unavyoona brand kweli pale hata kama kupanga nitaweka pazia kati. Jamani. Wewe si hivi jinsi nilivyo. Kodi zenyewe alizopanga yeye pale 700,000 mimi ninayo mfukoni milioni 3 ya miezi mingapi pale alikopangiwa na mwanamume mwenzie. Maana sasa anasema 700,000 tu pale kapangiwa na mwanamume mwenzie.
Kodi atoi yeye.
Kedi atoi yeye. Mimi hata ukitaka kesho uje nikupe mkataba wangu. Ule wa karatasi ya kawaida ya shule ya primary nao. Mimi sina mambo ya kujivuna bwana. Sio mkataba ni ule a. Mimi ninao mkataba wangu jina Doto Abdalla Keto. Sawa, mimi ndo mtoto wa mjini OG na mimi ndo mjanja.
Na kodi unalipa mwenyewe.
Na kodi nalipa mwenyewe. Yule kapangiwa na mwanamume mwenzie. Kama yuko lazi kwenye media mitandao ya kijamii anasema yuko lazi azae na mtu fulani kwenye maisha yake.
Lakini si kwa sababu tu amempa kazi, amempa ajira.
Kwa hiyo wewe uko lazi uzae na tajiri yako. Kwa nini unaongea vitu hivyo? Alafu unarudi nyumbani jioni wanakupokea familia, baba karudi. Wakati saizi umetoka kuongea kwenye mitandao ya kijamii, Baba Levo aliongea yuko lazi azae na Simba. Sasa vitu gani vya kuongea kama yeye mwanamume lijali? Kweli vitu vya kuongea kwenye mitandao ya kijamii, jamii inakuangaliaje?
Jamani, katika watu wote duniani tunaitaga, maana hii chawa imekuja, wanaitwaga wapambe wa matajiri. Hakuna mtoto alosema maneno hayo. Mpaka mbingu tunataka kuisahau.
We.
Hata huyo mpambe wa Bakhresa hajawahi kuongea maneno hayo eti nataka kuzaa na Bakhresa. Yule aliongea kwenye mitandao ya kijamii. Na juzi zingine kaongea yuko lazi yeye aanze kufa yule. Yaani sasa vitu vingi. Kwa hiyo jifunzeni vile vitu wanavyoongea, kwa hiyo majibu mnayapata.
Lakini alisema nataka kuja kukujengea kwa maana kukutoa chooni.
Ana uwezo huo kama yeye kapangiwa na mwanamume mwenzie, mimi nalipa kodi mimi mwenyewe, mimi nitabaki kuwa bingwa na mshindi duniani. Sawa. Mimi hizo za kupangiwa kama yeye nishazikataa nyingi, kwa sababu mimi bado mwanamume lijali Mzalamu OG, nimetailiwa jando polini. Sawa. Yeye anapangiwa na mwanamume mwenzie, yuko yeye na familia yake na watoto. Sasa hapo mtoto wake kweli au nani? Kwa hiyo jamaa kawapangia yeye na tuache hivyo vitu. Kwa hiyo nyinyi mnaomshabikia yule mwenzenu, mimi ndo mjanja wa mjini. Mimi ndo OG na ulipa kodi kwa hela yangu chumba cha giza. Mimi sijapangiwa na mwanamume mwenzangu. Mimi napambana mwenyewe makelele na bweka mitandaoni mpaka napata hela hizi mpaka nimekuwa brand. Sawa, mimi ndo nimenyosha maisha. Huyo mjinga wenu anaokaa shu kodi 700,000 kwa mwezi kapangiwa na mwanamume mwenzie. Kama yuko lazi kwenye dunia alisema yuko lazi azae naye, nadhani tayari jibu mshalipata. Na ndio maana naiomba serikali, narudia tena, mwaka unaokuja kwenye mahesabu ya sensa wasiseme tumetimia, bado kuna watu hawajatimia. Sawa. Kwa hiyo majibu yangu ndo hayo. Mimi niache nakaa karibu na ua, karibu na karo, beseni, ndoo za maji humo humo, lakini nalipa kodi mwenyewe.
Hivi Baba Levo alisha
Napambana na ujua uchungu wa kodi.
umeridhika na maisha yako.
Wale wanataka maisha haraka, afu wale ujue washamba wakuja wale. Wale ujue wakuja, wamekuja kwenye umji. Sawa. Au ushe kumuona na kivango za shule primary. Yaani hata wenyewe nakuuliza labda wakuja, maana wote wenyewe wakuja. Wewe wote wakuja nyinyi. Wewe mwandishi wa habari wakuja.
Wamenigeukia na mimi.
Sina kuona rufizi zenu za Kigoma Kigoma. Yaani wewe mwenyewe wakuja kama wale. Kwa hiyo wewe hata wewe uje kuniona mimi yule akivango za shule au mimi ndo watu wameniona Dar es Salaam hii. Doto yule kavango za shule. Doto yule anasoma shule fulani. Wewe ushe kumuona Baba Levo kasoma shule gani? Au hapa mwalimu wake nani wa primary? Kwa hiyo wale ni wakuja wamevamia jiji. Sawa, wale ni wakuja. Kwa hiyo bado wanahamu na dunia, bado kila kitu kwao wanakiona kizuri kipya kwenye maisha. Mimi mzawa siwezi kukumbia gorofa kama lile. Unaona apartment kama ile nikapangiwa na mwanamume mwenzangu. Ya nini? Chumba kaa chungu kile cha nini? Si bora nikakae chumba karibu na choo kipana. Na enjoy na watoto wangu na familia kubwa. Mimi nafuga mifugo nyumbani kwangu. Nina kuku, nina bata, nina njiwa. Mimi Mzalamu. Nafuata asili yangu. Pale namfugaje bata, namfugaje kuku kule gorofani? Mbali ya hayo, kwa nini upangiwe na mwanamume mwenzio kama wewe mpambanaji na unaongea kwenye media huwezi kuishi bila mtu fulani? Basi. Na ndio maana nikasema wengi tuna left magrupu kama wale. Yaani unaweza kusema nusu ya ile kampuni, sihitaji jina, nusu yake wengi ndio wame left magrupu. Yaani wafanyakazi wa yule bwana wengi wame left magrupu. Wale unaona wanatembea nyuma yake, wengi wame left magrupu. Nimemaliza bwana. Najua nimekufurahisha kwenye media yako.
Ngoja kwanza Doto. Ngoja.
Nimemaliza.
Pia Mwijaku alikuahidi kukununulia gari kuonyesha kwamba wewe huna chochote. Atuzungumze tu, relax.
Mdogo wangu, kila siku unakuja unaiona gari yangu hapa milioni 25. Hii hapa Nissan old model. Hii hapa gari na sijai kufunga namba. Nauza mfanya biashara. Bado na gari zingine sitaki kujisifia, mimi bado natafuta. Mimi sie kama wale wakijenga kidogo tu kiboma kikaburi mtu kakitangaza. Mimi bado fighter. Si gari yangu naiona.
Lakini alishakuja.
Au nivunje kioo ujue kama gari yangu.
Ngoja, hapana.
Nipige jiwe kioo uone kama hii gari yangu.
Hapana. Tusikie huko Doto. Tusikie huko. Najua unaweza na najua.
Nakuonyesheni nivunje kioo cha mbele kile namuita mtu anaweka sasa hivi.
Nimekuwa nikikukuta na ile gari kila siku na
Sio kinikuta ndo gari langu. Sawa.
Nataka nijue alishakuja kukuona Baba Levo.
Aje
Amini Mwijaku kwa ajili yako.
na biashara naye gani?
Alisema nakununulia gari ya milioni 15 kabisa. Si vitu ambavyo vipo na alizungumza mbele ya media, ameita press kwa ajili yako.
Sogea niende bwana, gari langu ili mimi ndo mwenye gari.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.